Mungu akasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyaman. Mungu anaendelea kuonyesha kwamba sala za usiku ni sala ambazo ni muhimu katika maisha ya mwanadamu, ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Wanasali usiku kwa wingi mno, wakimtukuza Mola wao wanapokuwa katika sala, wakijidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakisujudu na wakisimama, maanake wakisujudu na wakisali. Hao ndio waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, masiku haya tulionayo ni masiku ya kufanya ibada mno, sio masiku ya kulala. Wewe mwanadamu unalala nini katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mbona kama ni kulala, Waislamu tunalala mno na tutalala katika makaburi yetu kweli kweli. Kwa nini usipoteze muda wako mfupi wewe ukamsujudia Allah, ukamwomba Mwenyezi Mungu akakuoneshea madhambi makubwa ambayo umeyafanya kwa muda mrefu mno, sio kwa mwaka mmoja, tangu wazaliwa wewe mtu wa madhambi. Unashindwaje kusimama usiku katika masiku 10? Mwenyezi Mungu anaweza kukusaidia na kufuta madhambi yote uliyofanya wewe mwanadamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kusimama usiku. Mwenyezi Mungu pia anaendelea kushuhudia kwamba hao wenye kufanya hayo ndio Waislamu wa kweli, ndio Waislamu wa kweli. Akasema innama yu'minu biayatina, wale ambao waliamini aya zetu, alladhina idha dhukiru biha, wanapotajiwa aya hizo, kharu sujada wasabbih bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Watu wenye imani anawasifu Allah ni wale ambao wanapotajiwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaonyesha udhalili na unyenyekevu na wanamsabihi Mwenyezi Mungu na kumsifu, wa hum la yastakbirun, na wala haonyeshi kibri wala jeuri katika kutekeleza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tatajafa junubuhum anil madaji, wanaepusha mbavu zao na vitanda vyao vizuri, wanaamua kuhama vitanda vyao, matandiko yao, wakahama wake zao walikuwa ni wazuri, kwa ajili ya kufanya ibada ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao hali ya kuwa ni wenye kuhofu, wana hofu kubwa kabisa ya sana, na wanatamani wapate radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyo waruzuku wanatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote hizo ni sifa anazowamiminia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu waliamka usiku wakisali. Ndugu zangu, ukitaka Allah akusafishie nyota yako, sio kuomba dawa wala makombe. Uwe na nuru ni kusimama usiku hali ya kuwa watu wamelala, ukimsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa na nuru ya kutosha. Anasema Abdallah ibn Salam, ma qaddama Rasulullahi al-Madina, siku Alaihi wasallam Madina. Injafala nnas ilaihi, watu walikusanyika kwake, wanataka kumuona Rasulullah, wana hamu ya kumuona mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abdallah ibn Salam anasema fakuntu mimman jaahu, na mimi nikawa miongoni mwa watu waliokwenda katika mji wa Madina ili wamuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema nikawa nazingatia kwa namna anavyotajwa huyu Rasulullah, nikimwona nitajua kuwa ni yeye kweli kweli. Na kweli katika fikra zake ikawa hivyo. Anasema nilipomwona Rasulullah nikafahamu anna wajhahu laisa biwajhul kadhab, nikajua kwamba uso wa mtu huyu sio mtu muongo, kwa sababu alikuwa na alama, alikuwa na nuru, kwa sababu ya namna anavyosujudu usiku watu wamelala. Kwa ukitaka upate nuru katika uso wako, amka usiku wewe. Swala za usiku ni tamu kweli kweli. Hebu jaribu leo uone. Unaposimama usiku unausikia kabisa mwili wako umefunguka, uko sawa sawa. Na kuna kipindi unahisi wewe uko na malaika wamekuzunguka kwa namna unavyojiona mwenyewe kwa sababu ya kusimama usiku. Abdallah ibn Salam akasema alipomuona akajua kweli huyu Rasulullah. Fakana awwalu ma sami'tu min kalamihi, akasema Abdallah ibn Salam, katika maneno ya mwanzo kabisa niliyoyasikia akiyasema Rasulullah nilipofika Madina, Mtume alisema maneno yafuatayo. Akasema, ayuhannasun ifshu salam bainakum. Mtume walipomzunguka watu akawa nawapa nasaha. Abdallah ibn Salam akasema kitu cha kwanza nilimsikia Rasulullah akasema, enyi watu toleaneni salamun, msalimiane Waislamu, umsalimie yule unayemfahamu na usiyomfahamu, umtakie amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maamkizi ndani ya Uislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu ni dua Waislamu, manake mtu anakuombea dua, mtoleaneni salamu nyinyi Waislamu, muwe na desturi ya kusalimiana mnapokutana, hata kama mtakutana mara 10 kwa siku. Huo ndio Uislamu, ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema watimu taama, na mpeane vyakula, mpeane vyakula. Wasil arhamakum, na mtengeneze udugu wenu, mtengeneze udugu wa damu, mtengeneze uswahiba kweli kweli, mtengeneze udugu wa Kiislamu. Ndio mafundisho aliyokuwa akiyafundisha Rasulullah. Leo unakuta watu wallahi wana ndugu damu moja kabisa, hawapeani salamu, hawatembeleani, ni balaa kubwa. Na hao ni Waislamu, wanapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mafundisho ambayo ameyafundisha Rasulullah, kuweka umma wa Kiislamu, umma wenye kuigwa kwa tabia zilizokuwa ni njema. Akasema wasallu billail wannasu niyam, na msali usiku watu wakiwa wamelala. Tadkhulul janna bisalamin, mkifanya hayo wallahi mtaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kheri sote. Tunazungumza kiamu al-lail. Leo kuna baadhi ya misikiti wallahi unakwenda kuchungulia, unasikia spika zinatoka, ukiingia yupo mtu mmoja. Na mji wa Kiislamu, Tabora ni mji wa Kiislamu bwana.
Umejaa Waislamu kweli kweli, lakini wallahi Waislamu wa Tabora hatufanani kabisa na namna tulivyo. Ibada hatuna. Ukienda pwani, kwa sababu kuna Waislamu wengi, wallahi unakuta kama Dar es Salaam, yani msikitini Waislamu wamejaa kweli kweli. Watu wanasali bana. Mtu anakutoka garage amejaa oili, lakini wallahi anajua wakati wa sala anaingia msikitini kusali. Lakini Waislamu wa Tabora hatutaki kusali. Mtume anasema hadithi aliyoipokea Salman al-Farisi, alimsikia Rasul akisema, alaikum biqiyami llail, Waislamu simameni usiku mkisali, fa innahu daaba salihin, ni jambo ambalo walidumu nalo watu wema. Mtu mwema lazima asimame usiku akisali, na wala sio Ramadhani tu, siku zote anasimama. Walikuwa watu wema kabla yenu wakifanya hayo, na ni jambo ambalo linamkurubisha mwanadamu karibu na Mola wake kwa kusimama usiku akisali. Wa mukafaratu lisayiatin, na sala hizo ndizo zinafuta madhambi kabisa ya mtu kwa wingi. Anasema wa matrudat lidai aljasad, na pia swala ya usiku inaondosha maradhi katika viwiliwili vyetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa wewe ukiwa na pressure simama usiku sali uone. Hauna pressure kabisa. Ukiwa na sukari simama usiku usali, sababu ni maneno ya Mtume. Ina maana si hatuamini maneno ya Mtume. Tenyeka, huamini maneno ya Mtume wewe? Wewe unauma, simama usiku. Uje keshe na shakaondera hapa.